Baada ya Rayvanny kufuta picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, zikazuka stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha Rayvanny na kujitoa au kuondoka WCB Wasafi. Bado yeye mwenyewe hajathibitisha hilo, lakini stories zimekuwa nyingi. Natumaini hata wewe pia kwa namna moja ama nyingine umekutana nazo pia wakati ukipita pita huko kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny mpaka sasa hivi anasalia kuwa ni msanii wa WCB Wasafi, na hili linathibitishwa na bio yake pale juu, bado hajaondoa chochote kuihusu WCB Wasafi. Lakini pia jana wakati wanasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mmoja kati ya producer ambaye amefanya naye hits kibao, anafahamika kama S2 Keys, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo pia kwa CEO wa WCB Wasafi, inamaanisha Diamond Platnumz, alikuwa ni Rayvanny. So hizi stories sijui zimeletwa na nini, na wewe pia kama shabiki unaweza ukaitazama hii video clip ukamsikia pia Rayvanny hapo akishiriki katika kushangilia kumwagiwa maji S2 Keys. Unaweza kuniambia kwa nini hizi stories zimekuwa ni nyingi pia, na kwa nini unahisi watu wanamhusisha Rayvanny na kujitoa WCB Wasafi? Chukua time yako kuweza kuiangalia hiyo video clip fupi, alafu niachie comment yako.
Birthday yake. Happy birthday. Mtamua.
Toa ulicho nacho. Toa ulicho nacho tutakuzuru bwana mdogo.
Twende twende.
Wewe umetoa.
Mwache na kanzu yake. 2
3. Mwagia mguu, mwagia mguu. 1, 2, 3.